Lakini tumesikiliza mashahidi 7 tu, 6 7, kwa sababu kwanza tuliona hatupati ushirikiano mzuri wa mashahidi wetu, kwa tukaona acha lile lililokuwa limekusudiwa lifanyike. Kwa hiyo wakati ambapo mahakama hata haikujua kwamba mashahidi tutaendelea kuwaleta wala 50 au la, mwendo wa saa 7 na dakika kadhaa tunaposema acha mashahidi tuishie hapa, kwa tumeambiwa hukumu itasubiri saa 1 tu na dakika kadhaa, yani saa 9 itasomwa hukumu. Sasa kilichomo ndani ya hukumu ni chochote ambacho watajisikia. Nina uhakika kwamba kwanza, kama kukusanyika kwetu wamekuita ni unlawful, ni kitu haramu. Manake sisi wenyewe ni watu haramu, lakini vitu ambavyo vibaki kwenye kumbukumbu ya vichwa vya watu ni kwamba sheria wanayoitumia hiyo namba 25, hiyo sheria inasema ni rais pekee, tena imetumia neno pekee, ni rais pekee anayeweza kusema hao watu ni haramu ama wanachokifanya ni haramu. Lakini leo hii bila shaka tunashuhudia hukumu, tutashuhudia hukumu ya kifungu ambacho rais pekee ndiye anayeweza kukitolea hukumu au maamuzi. Leo kitatolewa na mahakama, na bila shaka vifungu vya kwamba kwa nini wanafanya hivyo wanavyo wenyewe, na watatimiza hayo ambayo wameyakusudia kuyatimiza. Mimi niseme jambo moja, hata kwa huu mwaka mzima tulioendelea na kesi hii, sababu ni mwaka mmoja sasa, hawa watu hawajatimiza makusudi yao maovu waliokuwa nayo. Mungu ajua kwa nini hairuhusu hivyo, kwa sababu makusudi yao yalikuwa mauaji kama walivyoua mwanangu, na hata kukihusisha kifungo cha aina yoyote, nachojua nia yao si kile kifungo kama kifungo, wanatafuta uhalali wa mauaji, wanatafuta uhalali wa mauaji, kwa sababu najua pengine kitu pekee wanachoona watakuwa salama kumuonea yoyote, kumuumiza yoyote, kumkalia yoyote, na asiwepo wa kulalamika ama kuongea kwa ajili ya mtu yule ama kwa ajili ya maumivu alionayo mtu huyo. Pengine wanajua njia pekee inaweza ikawafanya wawe huru ni huyu mtu kumpoteza, kuwa katika eneo aidha la kifungo asiloweza kupatikana, ama katika kifungo hicho lile kusudi la kumuua ambalo pengine jamii haitajua tumemuua vipi. Lakini pia kunaweza kukaweko na majaribio ya penalty, yani adhabu za fedha kwa Kwa sababu akili zao zinaweza zikawa zinawaambia acha tumfilisi kwanza, ndipo tumpime tumuone kama ataendelea na msimamo wake huo. Na mimi niseme ikitokea adhabu yoyote inayohusisha fedha, na ikiwa fedha hiyo iko ndani ya uwezo wangu, na mimi niko tayari kutoa vyote hivyo wanavyovitaka, ili kusubiri lile ambalo mimi najua limo ndani ya wanachokitaka. Tumetii vingi wakati polisi wananyang'anya. Wamenyang'anya vingi, wanazo simu nadhani zaidi ya 5, simu za gharama kubwa, wanavyo vyombo vya kanisani vya studio walivinyang'anya kwa kile walichokiita uchunguzi. Tulitoa ushirikiano huo kwa upande wa polisi, lakini mwisho tuliwaambia polisi, kwa sasa sisi tunachojua shida yenu ni uhai wetu, ni uhai wangu. Vitu hivi havikosei chochote, kinachowakosea ni uhai wetu. Kwa hiyo kwa awamu hii mkija kuchukua vitu tuueni kwanza, ndo mtachukua vitu. Haijulikani kama ni maneno hayo yaliyowapunguzia kasi ama na wenyewe wameona walivyochukua vinatosha kuviweka kama mapambo kwenye ofisi zao, kama wamevitunza ama kuvitumia kwa kitu wanachoona ni sawa. Sasa pengine mahakamani hatujawahi kuchajiwa chochote. Sioni ajabu kutoa busara ikiwa patahitajika ni penalty ya vitu vilivyo ndani ya kile wanachokiita sheria zao na ndani ya uwezo wetu, na katika tafakari wadhanio au waonayo ni kumdhoofu huyu mtu kwa kuchukua mali zake, kile kilicho ndani ya uwezo wetu tutakitoa. Lakini ninachojua ni kwamba safari bado ni ndefu. Shida walionayo ni uhai wa mtu anayeongea. Kwa najua hata wewe ujue, ikiwa watadai mali au vitu, wakipewa mali hiyo au vitu hivyo, bado hawatatosheka. Wataendelea na malengo walionayo ya uhai wa mtu huyo. Sasa mimi niwaambie, niwatahadharishe ama niwaandae ya kwamba baada ya ustaarabu na ungwana na busara zote nilizoendelea nazo, kuna wimbo nimeimba kwamba kama wamezikataa nyaraka zangu, nyaraka zao, wameyakataa maneno yao, watawezaje kuzikubali nyaraka zangu? Watawezaje kuyakubali maneno yangu? Tangu kesi hizi na mambo haya yaanze, mimi nimeongea hadharani nikitafuta hukumu ya mahakama yote, yani mahakama yote iendeshe hii kesi, kuanzia jaji kiongozi, si jaji mkuu, majaji wa rufani, mahakimu wote. Maana yangu ya kusema hapa nje, kila lilokuwa likiendelea, nilikuwa nataka mahakama yote itoe hukumu ya jambo hili. Kwa hiyo kuna kitu ninawaandaa nacho ambacho dunia itakuja kushuhudia Kitakuja kuwa kitu kigumu sana, kwamba kama nimetoa maelezo yangu kwa sura kama hii ambayo kimsingi wanasema waliyasikia, sababu siku ile niliongea pale kwamba msinitishe, ndio siku inayofuata walituondoa hapa wakisema kwamba huyo mtu asiongelee eneo hilo la mahakama kwa sababu anatusema. Hiyo ni tafsiri ya kwamba walikuwa wananisikia, na hiyo amri ilitoka, alitajwa jina jaji ambaye alitoa amri hiyo, ishara ya kwamba kila nilichokuwa nasema walikisikia, na kwamba walionyesha kwamba hayo maagizo ya kwamba tuondoke hapa tumepewa na watu au mamlaka zilizo juu zaidi zinazoonyesha na wao walisikia. Sasa ikiwa mahakama yote imeshasikia maelezo yangu, na mimi hata waniite mara ya pili na ya tatu na ya nne na ya tano, nitarudia yale yale. Basi nawatangazia kitu kimoja, kwamba mtashuhudia hukumu zozote zitakazokuwa zimelenga kuniumiza, kunidhuru na kutimiza malengo ya wauaji ambao Said Hussein Mansur aliyekuwa mkurugenzi wa usalama wa taifa, ambaye bila shaka alikuwa na baraka zote za rais, bila shaka alikuwa na baraka za spika wa bunge Tulia Ackson ambaye ni mbunge wa Mbeya ambaye hajachukua hatua zozote, alikuwa na baraka zote za serikali, kwa kuwa makusudio yao ni ya kutaka uhai. Na Said Hussein Mansur alisema yeye ndiye anayenishikilia mahakamani. Hati ya mashtaka haimtaji Said Hussein Mansur. Hati ya mashtaka inamtaja kaimu dasi wa Mbeya, lakini Said Hussein Mansur alisema ndiye aliyenishikilia. Na bila shaka alipoondoka EDC aliyebadili ndiye aliyenishikilia. Na mahakama imesikia maneno hayo, haijataka kuyafanyia kazi. Mimi nasema natoa taarifa hii ya mapema. Najua itawaumiza wengi. Wako mawakili wetu kina Mwabukusi ambaye majaribu kuonyesha moyo wa kuumia pamoja nasi, lakini wako Watanzania wengi, wako watu wengi walio popote pale duniani ambao wangetamani kuniona mimi nikiwa hai ama kuniona uraiani. Jambo moja ninasema, ikiwa serikali imeniona ni haramu, polisi wameniona ni haramu, mahakama imeniona ni haramu, ninataka mwisho wa siku waniweke katika eneo ambalo watu haramu wanatakiwa kuwepo. Mungu asiponitetea, asiponisaidia kwenye maeneo hayo, Yesu aliwahi kusema mapenzi yake na yatendeke. Naamini wao lugha yao rahisi ni kifungo, lakini mimi najua ndani ya kifungo wanalo jambo lingine wanalotaka kufanya, kwa sababu kifungo hakimalizi chochote. Bado Mbarikiwa atabaki kuwa Mbarikiwa. Ukija kuniona au wale walioko kule magereza, nitakuwa nawaambia yale yale niliyoongea na wenyewe watayasema. Wanajua nyuma ya kifungo shauku yao kabisa ni mauaji, kwa sababu Said Hussein Mansur Alisema angeimarika zaidi, angekubalika zaidi kwenye cheo alichokuwa nacho, angetekeleza mauaji ya mwanangu. Kwa unajua, kwa mujibu wa Biblia na kitabu cha Daniel ni kwamba ilitabiriwa uko utawala utakaoimarika zaidi kwa kuua watu wema, kwa kutesa watu wema, kwa kuwafunga magerezani watu wema. Kwa hiyo nachokiri ni kwamba kutoa adhabu ya mali tutaonyesha busara na ungwana, lakini baada ya hapo, kama tulivyofika mwisho polisi kuchukua mali zetu, basi nayo mahakama tutakuja kuiwekea mpaka kwamba kuchukua mali sasa inatosha, chukueni mwenye mali, kwa sababu kosa sio mali, kosa ni aliye na mali, nyie ndo mnayemtafuta. Baada ya hapo, ninawaambia nyie na wengine na mwingine yoyote, na mimi nipata sambazwa propaganda nyingi sana, hasa mimi wakati ule nitakuwa siwezi kuongea, watasambazwa propaganda nyingi sana ambazo zitasema hakufuata utaratibu. Mimi nilikuwa sisajili madawa ya kulevya, sikuwa na utaratibu zaidi ya huo. Nimeweka kwenye klipu nyingi na baadaye nimeweka kwenye nyimbo. Kama wameyakataa maneno yangu, maneno yao na nyaraka zao, watawezaje kuzikubali ama kuyakubali maneno yangu? Kwa hiyo watakazana sana, kwa sababu kesi kubwa wanayoitegemea ni hii ambayo wao wenyewe wameshika mpini. Kwa hiyo watakazana sana, watakazana sana kusema hakufuata utaratibu, mungemshauri afuate utaratibu. Upo wakati ninawatangazia, baada ya kuona serikali, mahakama, polisi hawezi kutoa ushirikiano, hakuna utaratibu mwingine tena nitakao kuja kufuata. Mungu asiponitetea, wewe utakayependa, utakayeona vema, ongea kila ulilojua nilifanya kwa haki. Ongea kila unalojua nilionewa. Liongee kwa sauti yoyote ulio na uwezo nayo. Liongee popote utakapoona utasikiwa. Liongee kwa utayari wowote na kwa lolote litakalokukuta. Ila mimi nawatahadharisha na kuandaa kwamba saa inakuja ambayo nitaamua kubaki eneo wanalotaka nibaki mpaka Mungu atakavyoamua vinginevyo, au wao wenyewe, kwa kuwa sasa ndo miungu, watakapoamua wanalotaka kuamua juu ya maisha yangu. Kwamba ni kunifunga maisha sawa, kwamba ni kuniua sawa. Lakini sidhani kama wamewahi kutana na mtu ambaye hataiamini mahakama yote. Sidhani kama wamewahi kutana nayo. Mimi kama wamewahi kukutana, basi mimi nitakuwa ni wa kwanza. Kama hawajawahi kutana, kama wamewahi kutana, basi mimi nitakuwa miongoni mwa watu hao. Narudia tena, na ndivyo ninavyomalizia, kwamba nimesema kila kinachoendelea kwa sababu nilitaka mahakama yote itoe hukumu ya kesi zangu. Na hukumu inayotolewa leo najua ni hukumu ya mahakama ya majaji wote, ya mahakimu wote, ya polisi wote na serikali yote ndio inatoa hukumu hii. Baada ya hapo, kama kuna uhuru wa kisheria mtu kutokuja mahakamani akiwa magereza, kama wana sheria za aina hiyo, Basi mimi nawaambia siku ambayo watanifunga, na ikiwa nimefika mwisho sasa kujua mahakama sina imani nayo yote, ndo itakuwa siku ya mwisho kukanyaga mahakamani. Na kama kuna ubabe wa kumlazimisha lazima mtu huyu aje mahakamani, basi utakuwa mwisho wa mimi kumjibu hakimu wa aina yoyote na jaji wa aina yoyote kitu chochote. Zaidi nikimjibu, tamwambia rejea katika yote niliyowahi kusema kwenye mitandao, rejea katika yote niliyowahi kusema mahakamani, toa hukumu kwa hayo. Nje na hapo sina maelezo mengine. Hilo ndio moja neno ambalo naweza nikaja kulizungumza, na kama sio neno hilo, nitaingia nikiwa kimya, nitaondoka nikiwa kimya, kwa sababu kuuawa kwa mwanangu ni kifungo kikubwa. Kuuawa kwa mwanangu mwenye miaka 11 asiye na hatia, ili tu Said Hussein Mansur atoshe kwenye cheo na serikali zizindike hiyo imara zaidi. Kuuawa kwa mwanangu ni zaidi ya kifungo cha aina yoyote, na kwangu inaweza ikawa ibada njema na ikawa sadaka kubwa ikiwa naweza kufungwa nikiwa nalia na kuomboleza kuuawa kwa mwanangu. Hivyo natangaza kwamba simlaumu Mungu ambaye alishindwa kuzuia maumivu makubwa yanayopita mauti na gereza, ambaye hakumwokoa mwanangu katika mikono ya Said Hussein Mansur na genge lake aliowatumia kuratibu na kusimamia zoezi lile. Naamini kama kulikuwa na zawadi kubwa na ya pekee, ilikuwa Mungu amzuie kusudi la Said Hussein Mansur na waliokuwa nyuma yake na aliowaelekeza. Kama Mungu hakuzuia, kama Mungu hakuzuia jambo hilo, siwezi kumpa kazi ya kumwambia Mungu zuia kufungwa kwangu ama kuuawa kwangu. Yeye anajua ni kwa nini hakuzuia kufungwa kwangu, kuuawa kwa mwanangu. Kwa sababu kwangu Injili na neno la Mungu lilitosha sana. Kama ningeweza na imani yangu ingetosha kulinda uhai wa mwanangu. Ile imani ambayo inaweza ikashindwa kulinda uhai wa mwanangu, mimi naiona Mungu huyo kwamba alikuwa ananijaribu, kwamba alikuwa ananiadhibu. Inatosha mimi kutokuwa hai ama kutokuwa sehemu ya usalama ili adhabu yake ikamilike. Na kama ni jaribu, inatosha mimi kutokuwa hai ili mpango wake wa kipimo chake uweze kukamilika. Lakini mimi ni wale ambao siwezi kuiona imani na wokovu wangu kama ni kitu chenye nguvu kinachoweza kushindwa kuokoa uhai wa mwanangu. Mimi ni mwalimu nayesema ikiwa nitalinda maisha ya watu na kusaidia watu wawe hai, watu wengine, mfano wake unatakiwa familia yangu ndiyo iwe namba moja. Ikiwa familia yangu nimeshindwa kuilinda kwa hiari yangu, nikiwa na ufahamu timamu Nasema ikiwa maisha yangu duniani yalikuwa chukizo kwa Mungu, Mungu ana haki kuniadhibu mimi pamoja na familia yangu. Na ikiwa maisha yangu duniani yalikuwa na haki, Mungu ametaka kunijaribu, mimi ni nani nikatae kuingia kwenye mtihani wa yule aliyenileta duniani? Lakini narudia tena na tena, hakuna maana ya mimi nipiganie nisifungwe ama nisiuawe wakati nimetoa mwanya wa mwanangu kuuawa. Kwa sababu yule alikuwa mtoto mdogo, sehemu kubwa ulinzi ungetegemea sana mimi kumlinda. Kama walimuua, hawakumuua kwa makosa yake, walimuua kwa sababu kama mimi nilikuwa kinyume na mapenzi ya Mungu na ubinadamu, basi walimuua kwamba mimi ndiye niliyemponza. Na mimi nasema ikiwa nilihusika kuyaponza maisha ya mwanangu, maandiko yanasema mtu atalipa nini badala ya uhai wa mtu? Biblia inasema mtu atalipa uhai wake. Kwa mimi ni mwanadamu ninayejitolea kulipa uhai wangu kwa ajili ya uhai wa mwanangu, kwamba ikiwa kwa makosa yangu katika jamii au kwa Mungu yalipelekea Mungu anipige na aniadhibu kwa kuua mwanangu, inatosha mimi pia Mungu kuniadhibu kwa kuniua, ili nimuonyeshe nafsi yangu na iwe badala ya mwanangu, kama Absalomu, kama Daudi alivyosema kwa habari ya Absalomu kwamba laiti ningalikufa mimi Absalomu badala yako. Lakini siamini katika kuyaokoa maisha yangu, na kama Mungu ananijaribu, basi mimi siwezi kuzuia maumivu yote anayotaka niumizwe nayo. Maneno haya nimewaambieni, mwisho wa yote niseme kwa kinywa changu mwenyewe, hakuna tarehe katika maisha yangu tangu kuokoka kwangu ninayoijutia. Nimeokoka mwaka 2016. 2000 tarehe 16, mwaka 2000 tarehe 16 mwezi wa 11. Nimekuwa na misimamo ya kupinga uovu bila kujalisha umesimamiwa na kikundi gani kinachotisha kiasi gani, na vikundi vingi vilidhoofika na vilipoteza nguvu yake. Kuna maneno yanayozagaa barabarani, anasema usicheze na serikali, sijui na mkono mrefu, sijui na nguvu nyingi. Mimi nataka niwatoe kwenye ufahamu huo. Mimi ninachokijua, serikali sio zaidi ya shetani na serikali sio zaidi ya Mungu. Wanadamu chungu nzima wako kwenye mabaa humo, wako wanajiuza humo, wanatukana neno lolote, wanasema kitu chochote, wanaamua wamtukane Mungu, wanaamua wamseme shetani. Mimi nakataa kitufe ama kikundi kinachoitwa serikali, nakataa, au mtu anayeitwa serikali, nakataa hicho kikundi au mwanadamu huyo. Huyo si mkuu kuliko shetani, huyo si mkuu kuliko Mungu. Sembuse hakuna mwanadamu mwenye akili timamu mfano wa akili zangu aliye na muda wa kucheza na mtu wa aina yoyote. Yaani katika kitu ambacho sina, mimi sina muda wa kucheza. Sina muda wa kufanya michezo, kucheza na mtu yoyote au kumchezea mtu yoyote. Mimi ni wale watu maraya maraya ndio anaweza kuwa anacheza na maraya wenzake, anatomasa tomasa maraya wenzake. Mimi sijawahi kuwa na muda wa kucheza na kitufe au kiumbe kinachoitwa serikali. Sembuse, sina muda wa kucheza na shetani, sina muda wa kucheza na Mungu. Halikadhalika sina muda wa kucheza na mwanadamu aye yoyote anayejiita serikali. Ila nafahamu jambo moja, ubinadamu wangu na uchamungu wangu ulitaka niseme makosa ya mtu yoyote atakayekosea bila kujalisha yeye anajiita nani. Sasa mtu anaweza akajiita Mungu, mtu anaweza akajiita serikali, au akajipa jina lolote analotafuta uhalali wa kujiona ni Mungu duniani. Mimi naambia maisha niliyoishi ndi moja ya maisha ya ushujaa. Yohana alimwambia Herode, kwa nini unachukua mke wa mdogo wake Filipo? Bila shaka alicheza na serikali akauawa. Danieli alimwambia Nebukadreza, tubia uovu wako huo, kawape watu mahitaji yao, kawagawie maskini, acha kujilimbikizia mali mwenyewe. Nebukadreza alimheshimu. Elia alimwambia Ahabu, kwa nini umemuua Naboth ili utamaraki? Akamwambia mapigo na adhabu za Mungu juu yake na Yezebeli na familia yake. Ahabu alimheshimu Elia, alitubu, ingawa baadaye aliendelea na mambo ya kujaribu kujiokoa, yakampelekea kwenye laana na mapigo yale ambayo Mungu aliyakusudia. Narudia tena, sijawahi kuwa na muda wa kucheza na shetani au na Mungu au na mwanadamu awaye yoyote, na sina muda huo. Nilipoonya kwa habari ya mauaji ya Said Hussein Mansur, sikuwa nacheza. Nilipoonya kwa habari ya Ramadhani apewe haki yake, Tundu Lissu alipopigwa risasi kwamba uwae kwa upanga atakufa kwa huo, sikuwa nacheza. Nilipoonya kwamba Ngorongoro wanalia, mtoto kang'olewa meno, diwani amesema, nilikuwa sichezi. Kwa hiyo kama huko ndio kutomasa tomasa serikali, kama huko ndio kuchezea serikali ambako Mchengerwa alisema tutakudhuru, mimi nasema sijuti, ila waniondoe tu kwenye upumbavu wa kuniita nilikuwa nawachezea. Sina muda wa kucheza, mimi sio maraya. Sina muda wa kucheza na mtu na sina mchezo wote na mtu. Waniondoe kwenye upumbavu huo, na mtu yoyote asije akanitaja humu duniani kwamba ulichezea serikali. Mimi sio malaya wa kwanza kucheza cheza na hicho kitufya utakachokiita serikali. Mimi sio malaya. Bila shaka hao unaoita serikali wengine ni wanawake, wengine ni wanaume, wengine ni mashoga. Unaponiita mimi nacheza nao, mimi najua anaye tomasa tomasa na kucheza ni yule anayetafuta zinaa. Unaposema nacheza nao, usinidhalilishe. Sikuwa na muda wa kucheza na shoga yoyote na maraya yoyote. Sikuwa na muda wa kucheza huo. Niliwaambia kitu ambacho nachojua ulikuwa ni ubinadamu. Hivyo basi nasema ujumla wa haya, ikiwa atatoa tu ni adhabu ya mali, tatoa ushirikiano huo, lakini kama kuonyesha tu busara. Lakini nje na hapo, Katika yote haya niliongea, moja utakuwa ndio msimamo ambao mtakutana nao wakati wowote kutoka sasa. Bado naendelea kusema acha inyeshe tuone panapovuja. Na hii ni sauti ya mtu aliaye toka nyikani. Anasema itengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake. Kila bonde limeinuliwa na kila kilima kimeshushwa na kila palipoparuzwa pamesawazishwa. Kwa maana maneno yale ama haya aliyasema Bwana. Na maandiko yanasema heri mtu yule atakayeteswa, atakayefungwa, atakayefiwa ama afaaye katika Bwana tangu sasa, apate kupumzika mara baada ya taabu yake. Kwani mwamuzi na mhukumu wa mwisho yu karibu kuja. Hii ni maana ya neno Maranatha. Na nyongeza la kumalizia ambalo sijazungumza pale mwanzo ni kwamba adhabu yoyote itakayoniacha huru, utakayenitafuta utanikuta kanisani, utanikuta nikimwomba Mungu, utanikuta nikimwabudu Mungu. Mimi kule nakuita kanisani kwa neno la Biblia. Kwa neno la Biblia. Biblia kanisa ni mtu anayejadili mambo mema, anayeomba Mungu, anayetegemea Mungu. Pale mimi ni uwanja wangu ambapo tunakusanyika makanisa tofauti ambao ndio sisi, ambao tunatambuliwa na Biblia. Kwa hiyo uhuru wowote nitakaokuwa nao nje, yeyote unayetaka tuombe Mungu na tujadili habari za wema, ninakukaribisha. Karibu sana mahali pale, ni patakatifu sana, panakubaliwa sana na Mungu, panatambulika sana na Mungu. Pamewaponya wagonjwa, pameondoa mawazo mabaya, pameondoa ujambazi, pameondoa bangi ndani ya watu, pameleta matumaini kwa watu waliokuwa wamekosa matumaini. Ni mahali patakatifu mbele za Bwana. Ni mahali ambapo mtu yoyote unayesikia kupakaribia unakaribishwa bila kumwogopa mwanadamu awaye yeyote aliyejipanga vyovyote. Lao ukiwakuta watu wanaolinda, usifanye vurugu za kuwapiga. Endelea kuomba karibu na maeneo yale mpaka ule muda uliokusudia kuwepo maeneo yale, hadi wakati wao watakapochoka au watakapoamua kufanya vinginevyo. Ila najua kwa sehemu kubwa ni eneo ambalo mwanangu wamemuulia pale. Nina hakika mpaka dakika ya mwisho kifo chochote au mateso yoyote makubwa walioyapanga watayafanyia pale. Haijalishi watapachoma moto, haijalishi watapalipua na bomu, ila mateso yoyote ama mauaji yoyote waliojipanga nayo watatekelezea pale. Mungu aliyeniweka duniani ndiye aliyeniweka pale, na naamini ndiye atakayeniondoa pale, ikiwa amewaruhusu kwa hayo waliyokusudia. Hongereni sana kwa kunisikiliza.